Alright, langu jina DJJ Konwani kutoka Geric Media Live kama kawaida yetu, na hii ni Social Podcast kama kawaida yetu ambapo tumekuwa tukifanya special siku za weekend kama hivi. Tunapata nafasi ya kudondoshea kitu ambacho tunafikiri kwamba ukipata nafasi ya ukipata au kukisikiliza basi kina update au kinachangia hatua moja mbele au kutoka chini kwenda juu katika sehemu ya tabasamu lako. Kama ambavyo sisi dhamira ya Geric Media Live ni kuhakikisha kwamba tunachangia tabasamu kwa kila mmoja ambaye sisi tunaungana naye au anashirikiana na sisi au anakuwa karibu na vile vitu ambavyo sisi tunafanya. Social Podcast ni miongoni mwa vitu ambavyo tunafanya kwa ajili ya jamii, kwa maana kwamba tunazungumza masuala yote ya kijamii. Na kwa leo siko mwenyewe, nitakuwa na mgeni wangu hapa na tunazungumza au tunawakumbusha wazazi na walezi vitu hivi viwili vya msingi ambavyo wamevisahau walio wengi katika kuifanya kwa ajili ya watoto wao. Haina maana kwamba wafanye vitu vingine, wanafanya, lakini hivi vya msingi kabisa wamevisahau walio wengi. Na endapo utakuwa basi umepata nafasi ya kuisikiliza hii na kuiona hii, usiache kumpa mwenzako au kumshirikisha na mwenzako kusudi na yeye awe sehemu ya wale watu ambao wananufaika navyo au watachangia tabasamu lao au basi watakuwa karibu na yale mambo mawili ambayo tumeyasema, ili kusudi aweze kuwasaidia katika siku za maisha yao na mwisho wa siku watengeneze mahusiano mazuri kati yao na watoto wao, kwa sababu hivi vitu ni vya msingi sana. Endapo ukivifanya kwa ajili ya watoto wako au hata mtoto wa ndugu yako au wa jirani yako, basi kuna nafasi kubwa ya wewe kutengeneza mahusiano mazuri kati ya wewe na yule mtoto ambaye umemfanyia. Lakini pia kitu kingine ni kwamba hivi ndio vya msingi, yani hivi ndio mahitaji ya watoto kuliko yale mengine ambayo wazazi wengi na walezi wengi wamekuwa wakiyafanya. Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba siko mwenyewe, niko na mwenzangu, basi ni wakati wa kumkaribisha ili aweze kukukumbusha ni vitu gani viwili vya msingi ambavyo pengine wewe umevisahau na ungependa kujikumbushia, au kama ulikuwa huvijui basi kupitia hapa utavijua na utaanza kuvifanya kwa ajili ya watoto wako na watoto wa jirani yako na mtu mwingine. Karibu sana, tuungane wote mpaka mwisho. Hii ni
SocialPod at Geric Media Live.
Watoto wanahitaji sikio la mzazi. Wazazi wengi wanafikiri watoto wanahitaji hela tu, ada, chakula. Lakini watoto pia wanahitaji sikio. Watoto wanahitaji mzazi ambaye anaweza kainama akamwambia, what do you want to tell me? Una shida gani? Shuleni umefundishwa nini madrasa? Umefundishwa nini kanisani, Sunday school? Umefundishwa nini shuleni? Wamesemaje? Si tu kuzungumza kuhusu masuala ya academic peke yake. Watoto wanahitaji sikio la ziada, na watoto wengi wamekosa hichi kitu.
SocialPod at Geric Media Live.
Presence ya wazazi imekosekana katika maisha ya watoto wengi sana. Wazazi wengi hususan wanaume wako very comfortable kuwa na uhakika tu kwamba nimelipa ada, friji imejaa, nitapelekwa beach, nataka kwenda beach Jumapili, nitapelekwa na dereva au nishaongea na fulani. Lakini wao hawafikiri kwamba they need to be there. Wanahitaji kuwepo, aende beach na watoto, aende dinner na watoto, awepo jioni akiangalia kama ni sinema na watoto, akienda movie aende na watoto. Wazazi wengi hawafikiri kwamba hiyo inawahusu. Kumbe at the end of the day ukiongea na watoto, hivi vitu ambavyo wazazi wanafikiri kwamba ndio majukumu yao, kwa watoto these are not necessary. Hivi ni na kadhalika tu, ni wajibu wa mzazi kufanya, mtoto wala hajaomba. Lakini vile ambavyo mtoto ana kiu navyo, mtoto wazazi hawagusi. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wana ombwe, wana vacuum ndani yao ya presence ya wazazi katika maisha yao. Kwa haya ni makosa ambayo wazazi wengi wanayafanya bila kujua, kwa sababu hawajui umuhimu wake katika maisha ya watoto wao.
SocialPod at Geric Media Live.
Naamini umeweza kumsikiliza vyema mgeni wetu ambaye ni Dr. Chris Mauki kwa hayo machache ambayo amekushirikisha mambo ya msingi mawili kama ambavyo ameeleza pale. Naamini utakuwa umepata namna ambavyo pengine umekuwa ukiyasahau kuyafanya au umekuwa umeyafanya lakini sio kwa kiwango ambacho pengine umeweza kujua sasa hivi utakuwa unafanya nini. Basi ni tumaini langu kuwa kwamba utamshirikisha mwenzako na mwenzako ataweza kunufaika navyo, lakini pia bila kusahau kwamba una chochote cha kutuambia sisi, kutushauri chochote, kuturekebisha sehemu yoyote, basi hakikisha unawasiliana na sisi kupitia 0743536577. Langu jina DJJ Konwani tu, tukutane tena wakati mwingine. Chillax.